Ilikuwa hivi, tume ilitakiwa itoke ripoti, ndio maana mpaka sasa hivi saa 6 naona na kitu karibia saa 7 haijatoka. Walikuwa wameshapanga wanamuua Gwajima, yaani tume inatoka leo, wananchi sio ni tume ya fake ya uongo, halafu kesho wanamuua Gwajima. Si mnanielewa? Sasa Gwajima kajua mchezo, kawachomolea kwamba hafi mtu hapa, kutoka anafuatilia najua, anafuatilia najua, anafuatilia najua. Sasa basi, ukiangalia tena Sumaye alienda kutoa ushahidi wa uongo kwamba sisi wanaharakati tuliwapa pesa waandamaji waingie barabarani waandamane, na yeye ni mmoja wapo aliyepata pesa kutoka kwa sisi wanaharakati. Sasa tume imeona, mbona wewe ulisema umeandamana, mlilipa pesa, mbona umejaa mtandaoni kwa mauaji na video zinaonekana? Hawana cha kusema. Sasa hivi TISS navyoambia, sasa hivi TISS wanahangaika kutengeneza AI fake kuwachafua Chadema kama kawaida yao. Sijui nafikiri Tanzania ikoje sasa hivi, watengeneze nani za wasi wanafilana au wana vitu vya ajabu. Ngojeni niwaambie. Sasa wanafikiria Gwajima amekataa kuuawa kwamba hapana, Mungu bado ananipenda. Ina maana system yao yote imekatwa, walitakiwa itoke halafu Gwajima auawe ili tuanze kumwongelea Gwajima. Imekuwaje jasusi kauawa? Imekuwaje jasusi kauawa? Jamani, kafa kafa kafa, si unaelewa? Halafu wangejifanya wanampenda sana, wangeanza kumwongelea mazuri. Sisi tulikuwa tunampenda, unajua ni mtu wa Mungu, unajua kila Kikwete anavyoongea alivyokuwa mnafiki. Hawa watu ni mashetwani, mashetwani, mjue mashetwani. Sasa wanaona tume ikitoka, wako wanatafuta nani mpaka sasa hivi wanatafuta wamuue nani ambaye ni mkubwa, nani ambaye yuko lelelele tumuue. Kitima kajikwaza, hamumpati. Nani hamumpati? Mnawaza mnataka kumuua nani? Nchimbi. Nchimbi naye karakona, anaona nyie wauaji vipi tena? Mimi mniacheni kwanza. Kuna deki wanatapatapa, ndio maana kwa vile wanatapatapa tisi wanatengeneza AI fake, wanatafuta AI wanatengeneza sijui mapenzi ya jinsia moja sijui vitu gani. Yaani nyie hakuna, huu ni mwaka 2026, hakuna wajinga wa sasa hivi wa miaka 70 hawapo. Acheni tabia zenu za kipumbavu, mwache. Yaani ni kwamba wanakwambia Mr. Gwajima alikuwa ameshawekwa kati hivi, yaani wanasubiri tu tume inatoka, wanamchukua wanamuua. Yaani wana akili za kipumbavu. Wewe Samia na Kikwete, wewe Paul Makonda, wewe Mchengerwa, wewe Abduli na Sumaye, nyie mna laana mbaya sana, mna laana vibaya, nyie mashetani kabisa. Hizo akili zenu za kipumbavu za kutaka kuua watu, nawaambia kila siku muache. Sasa hivi mnatapatapa. Wewe Sumaye kutoa ushahidi wa uongo kwamba tuliwapa pesa mwingie barabarani kuandamana. Yaani mmeua watu zaidi ya mamia maelfu, sio kumi, mamia maelfu mmewaua wenyewe, wakina Kikwete, Samia, Paul Makonda, nyie wakina Mwigulu, nyie Mchengerwa, nyie wakina Muliro, Mafwele, Momo, Mombo, mmeua watu kabisa. Halafu mnataka AI imetengeneza vya uongo, ndio maana mpaka sasa hivi hamjatoa ripoti. Maana Gwajima kawachomolea, mtamuua nani? Mlivyokuwa mashetani nyie, acheni tabia zenu.
Mwache mawazo ya kutaka kuwaua watu, muache. Mmeua watu tarehe 29, mamia kwa maelfu.
Maraki. Leo mnakuwa mna plan tuwe huyu, tuwe huyu. Mna plan kumua nani? Mheshimiwa Gwajima. Plani zenu za kumua kila kitu. Mungu anawaona, acheni mambo kuua, kutaka kuua watu. Mna plani kumua Kitima. Mna plani kuua huyu. Mna plani kumua mpaka Nchimbi mnayefanya naye kazi. Mara tumwekee nani ajali kwenye gari, mara tufikirie tumfanye hivi, mara tufikirie tufanyeje. Vitu vya ajabu kabisa. Na ndicho kilichosababisha Jenista mkamuua, kisa tu kapeleka matokeo ya mauaji, alimpa ile matokeo alimpa Nchimbi. Samia akakwambia unahitaji kwa nini? Why? Yana mpe Nchimbi ambapo sitaka hata kumwona, simpendi. Wewe huyo Samia. Kikwete akasema maliza tu mama, wewe si mwanamke wangu bwana, mimi yako na tatizo gani? Mchengerwa akawekwa kona akaenda kumalizana naye. Mna vitu vya kipumbavu nyie, ni sikio la kufa. Ni sikio la kufa. Acheni mambo ya kutaka kuwaua watu. Mnatuma watu Japani, mnatuma watu Uingereza, mnatuma kila nchi, mnatumia watu Marekani kwa kina Mange huko, wapi kwa kina nani? Maria Salugi huko kote mnatuma watu. Acheni tabia zenu. Na bado wale watangazaji wa 47 wa Kenya, Bili na Mbaruku, mnataka kuwaua kwa ajili gani? Kwa nini? Why? Kwa nini msibadilike? Huo ni mkosi, ni balaa. Acheni kuua watu. Fikirieni mambo mengine tofauti. Na Kikwete unajiweka madarakani kama nani wewe? Viongozi wote umeua wewe, umebakisha wajane. Wajane unafika na wajane wenzi, wajane tu wajane. Wamezao umewaua wewe hapo Kikwete. Acheni tabia za kuua watu. Wewe Paul Makonda, acheni tabia hizo. Samia, acheni. Abdul Ismail, acheni tabia hizo kabisa, sio nzuri.